Na mtazamaji, leo hii Mheshimiwa Jeremiah Kioni hatimaye ameweza kuzungumzia kuhusiana na tukio ambalo liliweza kumkumba Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ikibainika ya kwamba kulikuwa na ushirikiano mkubwa Mheshimiwa Rais William Ruto, Kimani Ichung'wah pamoja na Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua kwa wakati huo. Hivi sasa ikionekana ya kwamba tofauti za kisiasa kati ya Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua na Mheshimiwa Rais William Ruto kusababisha viongozi hawa kutofautiana, iliweza kumlazimu Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua kukiri hadharani ya kwamba anajutia tukio lililoweza kumkumba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, hasara kubwa iliyoweza kumkumba. Hii ni baada ya shamba lake kuvamiwa na watu wasioweza kujulikana, baadhi yao kuiba mifugo, kuchoma moto shamba hilo, kukata miti ya kihistoria katika shamba hilo la Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Leo hii kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Jeremiah Kioni ameweza kujitokeza hadharani na kuweka wazi kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta bado hajaweza kumsamea Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua kwa tukio ambalo aliweza kuhusika katika shamba la Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Pia ikibainika kwamba huenda ikawa ni mojawapo ya sababu ambazo Mama Ngina Kenyatta amekuwa akipinga ombi ambalo Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amekuwa akilipendekeza kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ili waweze kusameana na waweze kushirikiana ili kupata ushindi katika uchaguzi ujao, wakiamini ya kwamba ushirikiano ndio kitu pekee ambacho kitaweza kuwasaidia kukabiliana na Mheshimiwa Rais William Ruto katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027. Je, mtazamaji, we mtazamo wako ni upi? Itakuwa vema endapo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ataweza kulikubali ombi la Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua na waweze kushirikiana dhidi ya Mheshimiwa Rais William Ruto katika uchaguzi ujao, kwani bado Wakenya wapo na imani na upendo kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Tufahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section na pia subscribe katika channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.